Thawabu. Saumu ipo kisharia na inasihi, lakini ulama wanasema wengi utapoteza thawabu.
Okay.
Kwa hivyo ni bora ukisikia mtu anakukorofisha na kutolea maneno, msikilize, kisha mwambie nimefunga bwana, Allah akubariki, Allah akuongoze, mwombe na dua sa enda zako.
Mm.
Maanake mtaanza kurushiana maneno kisha utapigana, utafika kwenye hatua mbaya zaidi. Na Mtume anasema sibabul muslim fusuqu wa qitalu kufru, kuteta kugombana Waislamu ni ufasiki.
Mm.
Fasiki maana yake ni mtu mwenye kutoka katika taa ya Mungu, na kupigana ni ukafiri.
Naam.
Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Haya. Katika Arafa anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni swali ile ambalo linaingia katika mada. Anasema nina rafiki yangu ambaye si Muislamu. Je, naruhusiwa kutembea au kushinda naye nikiwa katika saumu yangu? Anaye rafiki ambaye si Muislamu, na je, naruhusiwa kutembea naye au kushinda naye ikiwa yuko katika saumu? Tutakuwa tunajibu swali lake, wacha tuchukue simu hapa. Naam, IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Abdurrashid kutoka hapa maeneo ya Tezi.
Naam, Abdul Rashid, karibu.
Swali langu nilikuwa nataka kuuliza,
Mhm.
ukiwa unafanya kazi mahali na umetoa usimamizi ya mambo kama na chakula,
Mm.
alafu kuna kiwango ambayo yule bosi amekupatia kwamba chakula kitatoka hapa kiasi fulani,
Mm.
na kuna wale watu ambao wanakuja kuzipokea, alafu wale watu wenye wanakuja kuzipokea, mmoja wao mkubwa wa wale watu wenye wanakuja kuzipokea akuja na msukumo fulani ya kwamba anataka hizo chakula ziongeze zipitishe kiasi ya ile tajiri.
Mhm. Mm. Mm.
Alafu sasa baadhi yangu na yeye
Mhm.
ilete pressure, ikuje alete pressure mingi sana kwa kunifuruga, kwa sababu mimi ndio niko na uwezo wa kupeana na mimi naye nimetoa uwezo na tajiri.
Mm. Mm.
Sasa ikaleta ugomvi kati yangu na yule mwenye anakuja kupokea, na ikawa imeleta ugomvi mbaya sana mpaka nikasikia amenichafua kidogo, kwa sababu mimi nilijaribu kuvumilia, nikaona amenichafua mpaka ndani ya roho.
Mm.